Limekuwa likijadiliwa sana kwenye wilaya ya Same tangu nilipofika hapa, pakiwa kwanza na mradi wa Lemodio ambao ulishindikana kuendelea kutokana na figisu figisu mbalimbali, lakini kama walivyosema pia na mila na desturi, naomba niseme naishia hapo. Viongozi wa mila wamesema watakuona, watakuambia mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na hilo ni kwamba katika maandalizi haya, kwa sababu imekuwa ni ndoto na hitaji kubwa la wananchi, tumekuwa tukiangalia kwa namna gani tunaweza tukapata eneo litakalokuwa linafaa kwa ajili ya wananchi wetu kupata huduma hii ya mnada. Na ukiangalia wilaya Same ni wilaya ambayo ina wafugaji wengi, lakini ina mifugo mingi sana, tofauti na wilaya nyingine za mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo hata tunaposema kwamba kuna mnada kwenye wilaya za jirani, bado malighafi zinazopelekwa kuuzwa pale nyingi zinatoka Same. Kwa hiyo ni rai yetu kwa wafugaji wote kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada hizi za wilaya yetu ili wananchi wetu, wamama wetu, wababa zetu na wananchi wote kwa ujumla, hata sisi watumishi tuweze kupata huduma maeneo ya karibu, kwa sababu azma ya serikali ni kuhakikisha tunasogeza huduma karibu kwa wananchi.
Kwa niaba ya baraza tunakupongeza sana. Pongeza mkuu wa wilaya, na kupongeza mkurugenzi na timu zenu zote. Mimi niko hapa mjini, napita kwenye vijiwe, kuna mabushiloya huko, kuna siasa zinazopita huko mtaani kwamba mnada huu hauna maana na hautafanikiwa, lakini watu wazima na akili zao, wana Kirinjiko na wanasame, naomba darasa hili tulipuze tena, washindwe kwa jina la Yesu. Mkurugenzi Tutuba amehangaika na mnada wa Lomodio, pesa nyingi sana imetumika pale. Baba Askofu amesema wale wenzangu na mie ambao usiku hatulali, mshindwe kwa jina la Yesu, msije mkachimbia makondoo hapo.
Mimi kama mwenyekiti wa mila wilaya ya Same ninayeenzi baba zetu waliotuzaa mimi pamoja na nyie, babu zetu waliotukuza mimi pamoja na nyie, ikiwa mimi ni mwanasame, mkurugenzi kwao ataondoka, ataondoka DC, ataondoka katibu wa chama, ataondoka na katibu tawala, wataondoka, lakini sisi tutabaki. Haya ya waliotutendea naomba tuyaenzi. Sasa niseme kwa baraka za Mwenyezi Mungu, Mungu abariki yale yote yaliyoombwa hapa. Lakini kwa kuwa mila na desturi zote zinaunganisha lugha zote, niseme yule aliyefikiria kuharibu leo mizimu ya hapa imwangalie yeye pamoja na familia yake. Yule aliyeharibu pale kwamba labda gari lipate ajali ili pamwakike damu, yale yaliyoombwa hapa na mchungaji, Mungu akayape baraka yatekelezeke. Baada ya kufika hapo, nasema asanteni sana. Kama kuna la zaidi, nitakaa na wazee wa Same na Kirinjiko, tutaliendeleza katika kuboresha soko hili.
Mungu, katika ukuu wako, katika huruma yako, tunakuomba utusamehe sisi Wanasame na Watanzania kwa ujumla pale ambapo tumebaki kuwa walalamishi na badala ya kutumia fursa ambazo viongozi wetu wanatutengenezea. Bwana, utusamehe, na unapotusamehe makosa yetu yale tuliyoyatenda kwa kuyajua na kwa kutoyajua, basi upokee maombi yetu.